Kikuyu mwenye anaweza saidia Wakikuyu ni Kikuyu moja tu peke yake, hao wengine labda akufe na make sure ameanza kunuka. Mkikuyu ni Mkenya kama mimi, na Wakikuyu washagundua kwamba wako na numbers. Umejua hii adui ya kisiasa tusiingize kuwe personal. Wakikuyu ni Wakenya, wako na right ya kubargain na hiyo numbers zao. Raila alikuwa anataka kuwasaidia, akasema one man one vote one shilling. Wengine walitoka hapo wakaanza kupinga, sasa hii imeanza kutulamba sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakenya, sisi kama wanapati wa ODM lazima tusimame na Wakikuyu. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Wakikuyu walifanya kosa, sasa hii wameanza kubeba matawi, na matawi tunajua watu wa baba ndio wanabebanga. Kwa hivyo wameanza kuomba msamaha. Nyinyi hamuoni, nyinyi bado mkiongea, mtu anaongea tu kwa Wakikuyu. Na Mkikuyu mwenye kuna akili 24 mwenye anaweza saidia Wakikuyu ni Kikuyu moja tu peke yake, hao wengine labda akufe na make sure ameanza kunuka, ndiye atakuwa mzuri. Kikuyu mwenye kuna akili 24 mwenye anaweza saidia Kikuyu wote ni Ndindi Nyoro peke yake. Hao wengine ati Martha Karua sijui nani sijui nani. Martha Karua alikuja kuazimia akiwa na longi, hakuna kitenge mama hakununua. Pati yake ya nini inaitwaje? Pati yake NAK haina hata mtu mmoja. Kwa hivyo Martha Karua hata mimi nimemshinda na wafuasi, kwa sababu mimi niko na watu kwa YouTube, watu wengi sana kuliko wa Martha. Hao ndio wenye walikuja kujoin baba. Na mwingine anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Ati kuna Mkenya mwingine anaongojea Stephen Kalonzo Musyoka atakuja kuwa president ya Kenya. Labda apishwe Amerika, aletwe na ndege atupwe kwa nini? Kwa wanajeshi. Kalonzo Musyoka, hii Kenya haitaki uoga my friend. Kalonzo Musyoka, watu wanaenda maandamano State House. Yeye anavunja expressway Mlolongo. Kwani Mlolongo kuna nini? Ruto alikuwa Mlolongo. Kwa hivyo kuna watu hii Kenya hawawezi kuwa president. Ndiyo tungependa, lakini hawawezi. Wakikuyu wanafaa, wamedeserve kupewa mali yao. Hii Kenya unapata pesa zikigawa kwa nini? Kwa counties. Unapata county kama Garissa inapata the same na Kiambu. Na Kiambu in terms of numbers ime triple watu wa Garissa. Hao ndio wenye wanagawiwa pesa the same. Wakikuyu ni wa Kenya. Wakati uko na watoto 5 na hii boma ingine uko na watoto wawili, umepata 1000. Ni nyumba gani nafaa kugawa mingi? Nyumba yenye watoto wako wengi. Kwa hivyo hii si mambo ya kisiasa. Hati sasa wewe ni mtu wa sijui wa chama gani, hatunakuja hapa Jacaranda kunini kudhulumu Wakikuyu. Wakikuyu wamedeserve. Na 2027 tumesema vizuri, Ndindi Nyoro na Babu Owino mwenye atakuwa mbele na Profesa Ogolla kwa hapa, huyu ndiye anaweza kuwa deputy. Mwenye atakuwa mbele hapo ndio tutapiga kura. Hii Kenya inataka watu warevu, watu werevu wenye wamesoma mpaka no school ahead.
Ndindi Nyoro hajasoma.
Ndindi amesoma. Kwa hivyo tumesema hivi, Ndindi Nyoro ashikane na Babu Owino, Kipchumba Murkomen, Simba Arati, Simba Arati.
Babu Owino ashikane na
Haya, na Natembeya wa nini? Wa Bungoma. Umejua hii Kenya Mluya mmoja tu peke yake ndiye ako na akili. Natembeya peke yake. Hao wengine buy one get one free. Okina Mudavadi.
Mjaluo na deputy.
Kwa hivyo hii government ya 2027 ni Babu Owino, Ndindi Nyoro, Kipchumba Murkomen, Simba Arati, Professor Ogolla, Ledama Olekina, Peter Munya, Ali Hassan Joho wachana na yeye, huyo ni mzungu.
Peter Munya hapo.
Aende simame nini? Oman kwao. Sisi hapa Kenya hatutaki kabila yenye si yetu. Kwa hivyo tumesema hivi, hao ndio wenye watasimama president 2027. 2027 hatutaki mchezo. Ukiwa kwa ofisi ukikataa kutangaza Babu Owino, ukatae kutangaza Ndindi Nyoro, ama ukatae kutangaza Professor Ogolla, ni mangumi unapigwa.
Bomb.
Ni physical na akili pia yote. Hii Kenya haitaki mchezo. Hiyo sawa inasema ni yako.
Naongea 1 hour. Kwa hivyo tunasema
Wachie Ogola sasa.
hivi, hii Kenya saa hii vitu zimeanza kutoka tu vitu mbaya mbaya. Ati unapata pasta mwingine mjinga anasema Ruto anataka kufa. Ruto aliiba kura ya Wakenya. Ruto saa hii anafanya kazi. Mwenye alimtangaza ako nini saa hii amepelekwa Turkey kutibiwa. Ni mgonjwa. Chebukati. Tunamuombea Mungu. Enyewe tulimpenda lakini Mungu atampenda kutuliko hapo mbele. Kwa hivyo tunasema hivi. Saa hii najua kila mtu mwenye atasimama kwa IEBC, kama ataambiwa tangaze mshindi, hata kama Raila hajasimama, atatangaza Raila. Kwa sababu akiangalia tu vitu zenye Chebukati ameona, Asaka sana ameona, na ule Kivitu aliona, atatangaza Raila. Hakuna mtu mwingine hawezi tangaza Raila. Lakini tunashangaa sana kama Wakikuyu sisi. Sisi kama Wakikuyu. Koti zote zenye Gachagua alienda akachukua koti za Moi wakati Moi alikuwa amekufa, za kukaribisha wageni Kenya. Ati leo sasa wakati Gachagua ndiye anafaa kukaribisha kusindikiza nani? Museveni, ule mwenye anatunyang'anyanga samaki kwa lake. Ati sasa tunaona Raila ndiye anamsindikiza. Tick, very good. Wakikuyu waliambiwa, wakasema gaine mwega, gaine rege, orege ne mwega, wakaweka Ruto. Wakasema si uchawi ni maombi. Wacha maombi warambe. Tumechoka na nyinyi pia
Wakina nani hao?
Sewacho, sewacho.
Wakikuyu. Kwa sababu hawa ndio bado ni Kenya. Hawa watu 20 ilikuwa mwagani 207 wakasema yangu 10 yako 10. Wakati wa yangu 10 Raila aligeuzwa, mzee akalia, Yesu akalia na machozi.
Oromo koro.
Tukakuja 2013 Uhuru Kenyatta ndiye huyo.
Iwacho gik manono.
Tukakuja 2017 Uhuru Kenyatta ndiye huyo. 2022 ati yako 10 yangu 10, Ruto ndiye huyo amechukua.
Hey, ndio hiyo.
Iwacho gik manono bwana ukanyo.
My friend, mimi nilikuwa nafikiri akili ni nywele na kumbe wewe hauna nywele.
Kumbe
Wewe umebeba dread bure. Kwa hivyo Wakenya wamechoka na uongozi ya William Samoei Ruto. 2022 tunataka kushikana, watoto kwa vijana.
2020.
2027 watoto kwa wazee, wamama kwa wasichana, maslay queen kwa single mothers, wote tunapanga line, tunapigia Raila Amolo Odinga kura, hata kama hatasimama.
Hata mimi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hata kama Raila hatasimama. Umejua Raila asimamangi juu anapenda, anasimama juu wa Kenya ndio wanamforce kusimama.
Ukimalizia
Kwa hivyo nikimalizia, Wakikuyu wote wanaweza kuwa president.
Hey. Aterere.
Najua wanaweza kuwa wakitaka kusimama. Lakini Kenya kuna mtu mmoja najua hawezi kuwa president.
Nani?
Kikuyu mmoja.
Nani huyo?
Si Gachagua. Huyu wa kifagio fagia Safina inaitwa nani?
Kenneth, Peter Kenneth.
Jimmy Wanjigi. Kukuwa president. Nimepiga magoti.
Hey.
Akikuwa Jimmy Wanjigi kuwa president ya Kenya, nimepiga magoti.
Unaama Kenya.
Na ama Kenya naenda Sudan.
Una Ndio hiyo. Na mimi ndio
Jimmy Wanjigi hawezi kuwa. Ni kama mtu aseme ati Ali Hassan Joho, ati Ali Hassan Joho anaweza kuwa president.
Bangi bwana.
aje.
Umejua Kenya tunapiga kura kulingana na ukabila.
Baada ya kumtumia Joho kwa ODM sasa mnaona Joho ni mzungu.
Kupiga kura Kenya tunapiga kulingana na ukabila.
Baada ya kusupport yo Raila sasa Joho ni Oman. Acha Mwarabu.
Kura ya Kenya tunapiga kulingana na ukabila.
Ukabila.
William Samoei Ruto alishikana na Gachagua, ndio numbers ya Wakikuyu na numbers ya Wakalenjin
Kuja hapa sasa.
Baada ya kumtumia Joho, sasa Joho ni Oman.
ishikane. Si ni ukweli?
Hey.
Bwana mwache bwana.
Saa hii tunajua Mkikuyu akishikana na Mjaluo hesabu imeisha, ama Mjaluo akishikana na Mkalenjin hesabu imeisha.
Hawezi, kuna Jaluo ni ndogo ndugu yangu.
Ati mtu mwingine,
Ni ndogo.
Wewe. Wewe ni Mkamba.
Milioni 2, milioni 1 inalala.
my friend, sisi hatuwezi ongozwa Kenya na mwenye hana bibi.
Wanapiga 800, wana milioni inalala.
Kenya huwezi ongozwa na mwenye hana bibi.
Nani huyo?
Milioni inalala.
Kwa hivyo tunasema hivi,
1 milioni inalala.
Kenya tunajua watu wote wenye wanaweza kuwa president. Watu hawezi kuwa, ndio na mimi najua. Watu wangapi? Ali Hassan Joho hawezi kuwa president ya Kenya. Na akikuwa naenda Sudan. Mtu wa pili, Safina.
Twani wuo nyaka kiny.
2022 mlisema Ruto hawezi kuwa president, leo ni president. So tumezoea kusema kwenu hawezi, lakini hata sisi tunajua mtu hawezi kuwa president hii Kenya.
Safina. Umejua wenye wanasupport Ruto, wenye wanasupport Safina wote Ni wa Kongo.
Si mbaya. Wewe pia ni Msudan.
Sasa mtu hana kura ya Kenya.
Wewe pia ni mtu wa Sudan.
Bwana Ibro Tali bwana.
Rudi kwenu.
Bwana nani mjukuu bwana, siwache niongee Ogola aongee man. Huyu ni mheshimiwa man.
Maliza, maliza ya. Ndio maana
Umejua wacha kuonyesha ujinga yako mbele ya mheshimiwa. Tuko na president in the house, my friend.
wewe ndio kuna ujinga juu umeingia umeacha to content sasa umeingia sasa hizi haina mafaida.
Tuko na president, my friend.
Ndio kwako sawa.
President to be.
Sasa watu wa kamera washike gani hiyo?
Ngoja bwana.
Wataenda.
Namalizia nikisema hivi.
Hii ni malizi ya Nyakasati hiyo.
Haya, kuja uongee basi kama unataka kujua kusema kitu nataka kusema.
Ni ya microphone.
Bwana wewe kwenda bwana. Namalizia nikisema hivi. Hii Kenya sasa hii vitu zote zimekuwa za William Samoei Ruto. Unapata tax zote za Kenya, William Samoei Ruto anafyeka. Sasa hii amesema anataka kuongeza bei ya kila kitu by mwezi wa 7. Nyinyi wa Kenya bado muone. Pesa za sadaka, bibi yake tena ni pastor, anachukua sadaka zote za Kenya. Bado hamuoni. Ukirudi huko TikTok mahali nafaa tukulie, Charlene Ruto anachukua gift zote zenye tulikuwa tunapewa. Charlene Ruto ndio sasa anachukua. Nyinyi bado hamuoni. Mtu mwingine akikuja hapa anatuambia Kikuyu anafaa kuwa president. Na ndio umejua kwa hii dunia mwenye amemkunia anasahau. Lakini mwenye amekanyaga mafi hawezi sahau.
Juu inanuka.
Akipita anakumbuka, anasema hapa nilikanyaga mafi.
Hauna methali safi.
Wakikuyu ndio wametuletea hii shida yote.
Hauna methali safi bwana.
Kwa hivyo hii Kenya, kama kuna watu wanafaa kuhama Kenya leo ni Wakikuyu.
Ni Kikuyu.
Lakini juu hawezi ama leo, wacha wahame kesho. Asanteni sana.